Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Top Level TZ, karibu kwenye wakati mwingine wa kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Chitoholi, Mtwara, moja kati ya sehemu ambayo wanapatikana baadhi ya watu maarufu, lakini wakiongozwa na Konde Boy Mjeshi. Yes, mbele ya kamera ni ndugu yetu ambaye utakwenda kumfahamu, lakini kwa haraka haraka, huyu ni mjomba wa Harmonize. Ni mjomba kwa Harmonize vipi? Utakwenda kumsikia mwenyewe kwa jinsi ambavyo sisi pia tumesikia, tukaona tusogee mbele ya kamera tuweze kushare naye mengi ambayo na imani wewe pia utaenjoy kuyafahamu kutoka kwake. Mjomba, uko poa?
Niko poa, vipi wewe?
Mungu anasaidia.
Anasaidia.
Bwana, mimi kwanza nimepewa tu zile za ndani wakati nipo kwenye mambo yangu hapa Mtwara, nikaambiwa wewe ni mjomba wa Harmonize. Kweli wewe ni mjomba wa Harmonize na ni mjomba wake kwa upande gani?
Mimi hapa ni mjomba wake Harmonize. Upande wa yani mamangu mimi na yeye. Kwa sababu mamangu mimi mkubwa afu anafuata yeye pale. Anafuata mjomba Rajabu. Kwa hiyo mimi namuita mjomba.
Yani mama yako wewe anazaliwa pamoja na Rajabu.
Wamezaliwa pamoja wote. Baada ya kutangulia mamangu mimi akaja mjomba Rajabu.
Sawa, Harmonize ni ndugu yako, ni mjomba wako, ni ndugu yako na ni mtu ambaye anafanya poa kabisa kwenye muziki. Kwa jinsi ambavyo anafanya kazi yake ya muziki na alivyofanikiwa, nyie huku kijijini mnamchukuliaje na lakini mlipokeaje kwa mara ya kwanza baada ya kuona sasa ametoboa na amekuwa maarufu?
Sisi kiukweli huku kijijini tulifurahi kwa sababu ilikuja taarifa kwamba Rajabu kule kawa msanii. Kawa msanii. Mimi ni katoto tu fulani. Bibi alishangilia sana, ndani alishangilia, hata alipoenda kule akakuta mama naye pale nyumbani akakuta anashangilia. Kamuuliza nini? Mimi kama siala tu. Wewe mjomba, nani mjomba wako atupigia simu hapa. Sasa hivi anaimba, unaona? Anaimba. Kweli mimi nikamuuliza babu, naye akaniambia hivi anaimba. Sasa kama siala, unaona? Mwisho wa siku nilipomuona kweli, mwisho wa siku nilipomuona kwenye video ile nyimbo ya Yola. Sikuamini aisee, nilisema Diamond au sikuamini kwa sababu tayari sana anavyoimba. Na kweli kila anapopita Yola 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 nyimbo. Pande kajua mjomba anaimba, mjomba Rajabu.
Watu wengi wanasema watu wengi wanavyofanikiwa kwenye maisha ya kawaida wanasahau wale watu ambao walikuwa wanaishi nao maisha ya kawaida. Hii iko vipi kwa Rajabu pengine baada ya kupata mafanikio na sasa hivi jinsi ambavyo mnaishi naye huku kijijini, ni mtu ambaye bado mnawasiliana, mna ukaribu wowote au iko vipi?
Mjomba Rajabu huku unawasiliana naye. Kama bibi mwenyewe anawasiliana kama kisema kama kipindi cha nyuma kile. Kipindi cha nyuma tunajua kipindi cha nyuma kabla ya mjomba Rajabu haja nani hajakuwa na maisha yale, unaona, kama ya sasa hivi. Unaona. Hata mwenyewe babu alisema hivi Rajabu atakuja kutusaidia, hata kama tumemwona kwenye video, unaona, atakuja kutusaidia huyu. Bibi akasema hawa atatusaidia kwa sababu tunajua hivyo, kwa sababu kasema mtandaoni kwa tuelewe maisha yake, unaona. Lakini kwa mfano kama maisha sasa hivi mjomba Rajabu sasa hivi hasa anasaidia. Sababu hata ukiangalia nyumba ya bibi alipojenga hapo, nyumba kubwa, yani kubwa, stori nzima, sio stori, yani wilaya ya nani ya halmashauri ya Michenjele yote. Yote inaongoza nyumba.
Nani Harmonize ndo amejenga?
Akajenga nyumba kubwa ya mjomba Rajabu ndo akajenga nyumba kubwa kubwa.
Kajenga kwa ajili yake akija huku Mtwara awe anaishi au kajenga kwa ajili ya wazazi wake?
Hii ni akina bibi kwa sababu walipokajenga zamani, nyumba ya zamani, nyumba kubwa. Ile walibomoa wakajenga hiyo hapo, unaona. Kwa hiyo yani thibitisha kabisa ni ya bibi na babu. Kwa sababu alishabomoa tayari, hata kisima kile kubwa akafukia cha maji kile, wakajenga nyumba sasa hapo yani nyumba tuseme tu ya bibi yote. Yani kajenga kina bibi yote na wakaa hiyo.
Mbali na kuwajengea labda wazazi wake nyumba, kuna kitu ambacho unaweza ukawa unakifahamu kingine ambacho amekifanya ni kikubwa sana na wazazi wake pengine wanafurahia kuwa nacho kutoka kwake?
Kitu kikubwa alichofanya kwa sababu wale Vikisteda amewanunulia gari mbili. Gari mbili, kuna moja ni Alphard nyeupe, kuna moja alikuja hata ina hata mwaka alikuja na nani Harrier nyeusi. Hata Ijumaa pale msikitini alienda nayo. Mpya kubwa. Kama zile nani wanahitaji zile Harrier za nani za kisasa kabisa. Ndio kanunulia. Ila Alphard ila ya tembea na somo ya muda. Ila bibi ndo ana gari mpya Harrier.
Sasa hivi ase maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Basi maisha mazuri. Unajua maisha hata ukiangalia shambani kule. Shamba ile kama shamba la bondeni, ana shamba bondeni kule babu. Lile pale lile juu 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 kule kanunua nani baadhi ya maeneo kaongeza ongeza. Sababu shamba la babu alikuwa kubwa, alikuwa tu kama eka ngapi, eka 3. Kwa hiyo Jomba Rajabu kafanya jeuri kote kule kote kasafisha, kwa sababu alimwambia mimi kote nitanunua mashamba. Sema utanunua utaweza kununua kwa sababu mashamba yamekosa bei ghali. Akanunua kote, hata ukifika sasa hivi ukikaa kwa chini. Yaani ukikaa kwa juu ukiangalia kwa chini, bonge shamba. Sasa inafika karibu heka 10 na
Kuna story ambazo zipo pia kwamba baba wa Harmonize ni mganga wa kienyeji ambaye sasa ni babu yako wewe. Wewe pia ndo mtu ambaye unaweza ukatupa ukweli wa hiyo story. Ni kweli baba yake na Harmonize ni mganga wa kienyeji?
Babu yani useme ni babu, yani babu kasoma sana. Yani kasoma sana madrasa, unaona. Kasoma sana, kwa hiyo nafikia style kama kuna watu wamepandisha kama mashetani au kama kuna watu wa matatizo madogo madogo, yani kama anaumwa nini, alikuwa anasomea, unaona. Kama nikiwepo anaenda kanunua, anaenda kununua kombe bana, anasomea hadi wanakuwa sawa. Lakini kusema kwamba mganga nani matunguli ya, ila kwamba yeye kitabu kasoma sana, kwa hiyo watu wakifika anasomea hadi anakuwa sawa hiyo.
Na kwamba huku Mtwara wazee wengi wa huku pia ni waganga waganga na uchawi upo sana, ndio maana hata Harmonize anafanikiwa. Hiyo pia ina ukweli gani? Inaendana pia na kile ambacho aliwahi kufanyiwa Harmonize. Alichinjiwa mbuzi kama 7 hivi akapakwa damu wakati amekuja huku Mtwara. Ni story pia inayoendana na kufanya kwake vizuri kwenye mziki, kwamba kuna mambo ya kichawi amepikwa nayo. Ni kweli pia wapo haya mambo yapo sana huku kwenu?
Huku yapo na huku nategemea na vijiji vyenyewe. Kama kijiji cha huko na Lukokoda huko, huku ndo kuna watu wenyewe. Lakini kama Chitole hapa, Chitole cha ila Lukokoda ndo kuna jeuri. Kwa sababu Lukokoda kuna mzee anaitwa mzee Mahilo. Kwa mzee
Hatari.
mzee achana naye. Hata ile siku ya shughuli Jomba Rajabu anafika hapa, unaona mzee alienda kumfuata. Mzee shida kwa sababu mzee alikaa Msumbiji kule, kwa yani tuseme makazi yake Msumbiji. Huko hapa anakuja tu kwa sababu si nchi jirani, anakuja tu pale mzee Mahilo anakaa pale Lukokoda. Ile siku ya chinja mbuzi hapa hapa, yeye ndo alikuja na yeye ndo alikuwa anachinjisha. Na ile mzee shida. Yaani kusema kwamba tuseme halmashauri ya Michenjele, unaona halmashauri ya Michenjele hakuna anayemuweza. Wapo waganga ila mzee hakuna anayemuweza.
Hakuna anayemweza.
Yule kashindikana kwa sababu anafika style. Yaani yule wewe mwenzie juu hata kali nawaka anaweza kupigishia radi. Mzee Mahilo kashindikana.
Anapiga radi jua linawaka.
Yule mzee
Bwana, nyimbo kama 5 hivi ambazo unazipenda za Harmonize.
Nyimbo tano. Nyimbo yangu ya kwanza, yani nyimbo ya kwanza, nyimbo ya Ayola, unaona, nyimbo ya matatizo, nyimbo ya Konde Boy Jeshi, alafu kuna Amsingo ya sasa hivi hapa, alafu kuna Wapo, Wapo. Hizi ndio nyimbo kali ambazo nazipenda. Na Jomba Rajabu kuna Wapo, unaona.
Msanii mwingine ambaye unampenda mbali na ndugu yako Harmonize?
Hapa wa kwanza ni Jomba Rajabu, wa pili sababu tuseme tu ni mjomba wangu mdogo Ibra, unaona mjomba wangu Ibra. Au tuseme mjomba wangu Shafi. Au nikisema Shafi wataweza kuelewa kwa sababu isiyo sana natumika jina la Ibra mtandaoni. Nikisema Shafi watanielewa tu huku kwa vijijini. Mjomba wangu Ibra yule mdogo, unaona, yaani namuita mjomba mdogo. Zile nazikubali. Hata ukiangalia kwenye flash yangu ni nyimbo za Mjomba Rajabu, nakuja mjomba Shafi mdogo, hizo nazo zote.
Msanii mwingine?
Hapo mwingine kidogo. Hapo tuseme Alikiba, Alikiba nazo. Alikiba nazo. Kama kuna ile pale mba chelazo, chelazo sina ile nayo na nyingine nyingine zile nazo. Hilo nakubali kwa sababu anaimba vizuri. Anaimba
Nyimbo za ZUCHU pia unazo kwenye flash yako hiyo?
ZUCHU. ZUCHU wa Diamond. Changamoto. Yaani unajua mtu mazoea. Unajua kuna yaani kuna mazoea fulani kwamba msanii huyu nimsikize la. Lela walikuta zinapiga ila kwenye flash sina. Sababu ningekuwa naimba vizuri ningekuwa nazo. Sina, yani sijazoea. Kwa dada Nandy Mawasama nazisikiliza.
Nasikiliza.
Ila ZUCHU zimepitia kushoto kwa sababu kuna upenzi fulani. Hata kama mtu mpendi nyimbo zake unazipenda, ila ZUCHU nimekosa vyote.